Swala la Loliondo bado tuko kwenye utafiti kwa kweli. Hata tulipomwita kijana hapa tuko kwenye utafiti. Tumesikiliza, lakini leo tulispenda asikio na zimepigwa simu hapo, huwezi kuamini. Tusitishe kwa sababu hawa vijana wanarusha live nchi nzima wanafuatilia. Kwa hiyo alipokuwa akiongea kijana wa Loliondo watu walikuwa wanafuatilia. Na kuna wengine huku mnaogopa kuongea msije mkapoteza kazi. Na wengine msije mkaacha kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya mipango ya kijiji. Lakini sisi tumesema tuwasikilize mwanzo mwisho. Tumemsikiliza kijana ameongea vizuri sana. Na tuna utafiti mkubwa tu ameshaufanya, watatupatia tu. Na hivi vitu havina siri. Wale watu serikali isipokaa ikaongea nao. Tumesikia yule aliyoongea, Mama Masala Kulango amenishambulia kweli. Oh, unawabeba, unawabeba. Mimi siwabebi hao wazungu hao wa bomba la mafuta. Lakini kama watu wanaweza kawaita watu wakaongea, wakajadiliana, wanasema livelihood restoration. Tuwafundishe kufuga ng'ombe na kulima. Labda walikuwa wanafuga tu, tuanze kuwafundisha kufuga ng'ombe na kulima. Sio zoezi la wiki mbili au la mwaka mmoja, wewe ni zoezi la miaka 10. Wakikaa wakapanga, kwa nini utunze ng'ombe 2000? Kwa nini usibaki na ng'ombe 50 wa maziwa tu? Hawa 1900 wauze, kanunue hisa kwenye wanazoweka zile treasury bills zinaitwa nini zile bondi? Hati fungashi BOT. Kila miezi 6 unapata milioni zako 10 na ile zimekaa pale. Kopesha serikali, utazeeka tajiri. Masai akifundishwa hivyo unafikiri atafuga mang'ombe yote yale? Lakini hatujakaa tuelimishe. Ng'ombe wamenenepa, wanachukuliwa. Sasa hii jamani, sasa tuwaelimishe, na haya yanafanyika kwa kuongea. Kwa hivyo hatuna haja kuwatesa Wamasai wa Loliondo na Ngorongoro kama tunaitaka Ngorongoro kama kipato, lakini mwanadamu ana thamani kuliko hiyo mbuga, hao wanyama. Na huenda ng'ombe wa Masai wana thamani kuliko hao nyumbu tunaowapigania. Sasa maaskofu wetu walikaa juzi tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2023, wamesema mpaka atakapoondoka Masai wa mwisho pale aliyoko kihalali, na sisi tutaendelea kuteseka nao. Hospitali yetu ile Endulia, Eduleni hatuifungi, tutaendelea kuteseka na wale wa Masai pale. Ile ndege tuliokuwa tunawapelekea huduma mbugani hatuachi, ni sisi ndio tunatoa kanisa Katoliki. Padri yupo pale amefanya hizo, amefungiwa leo anaruhusiwa. Sasa hivi yani ni hivyo, siku mbili anaweza karuhusiwa. Kina mama wanakufa kule mbugani, na wale watu wako kimila, wanaamini Mungu wao anataka wakae porini. Yaani ndio Mungu wao anavyofundisha. Sasa wanapowaambia waondoke hawakuelewi. Ni kama wewe unaambiwa usiende kusali Jumapili, utakubali wewe mzee wewe kutoka Kibosho? Wewe uliyefundishwa kusali sala za asubuhi utaambiwa usisali, utakubali? Si utakubali kufa tu kama kina Mtakatifu Clement. Sasa wale Wamasai wameshasadikishwa hivyo. Yaani usipopitia huu mto hapa hutapata baraka. Atapita pale. Ng'ombe usipopita hapa itakuwa. Sasa anaamini sasa ili tumbadilishe tuende naye kwa taratibu na kwa elimu. Kwa hivyo maaskofu wamesema hatuwaachi wale Wamasai walioko kwenye eneo lile ambalo bado halijatangazwa na serikali kwamba hili sio eneo halali la kuishi. Kwa sababu serikali ikitaka inaweza kafuta kama ilivyofuta zile square mita 1500, imesema hii sasa hamruhusiwi kukaa pale, sawa tumetoka. Lakini zile 2500 wanawalazimisha kutoka, lakini huku wanatuambia wanatoka kwa hiari. Sisi ili mradi bado yuko pale mtu, hatutoki. Maaskofu wamesema hivyo. Lakini ili tuweze kutoa mazungumzano yenye mwafaka mzuri na serikali, lazima tupate taarifa sahihi. Taarifa mojawapo ni hizi hapa, nyi wale mmesikia, mziongezee na zingine. Haturuhusiwi kufanya utafiti kule, hatuwezi kuenda kufanya utafiti, tumezuiwa. Haturuhusiwi kupeleka sijui nini. Kwa hiyo tutaendelea kuishi kwa shida hivyo hivyo.
Mapadi wa ile parokia wapo, hospitalini pale wapo, shuleni pale wapo, masista pale wapo, na tunaendelea hivyo. Na wale wanaojitolea makatekista, endeleeni kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio msimamo wa Kanisa Katoliki mpaka sasa. Anasema mpaka atakapoondoka wa mwisho, hata kama wanaondoka kwa hiari, mpaka atakapotoka wa mwisho. Sisi hatukatai uwekezaji wala hatukatai serikali kubadilisha lile eneo kwa matumizi mapana, lakini wale binadamu lazima watendewe kadiri ya haki za binadamu. Hivyo ndio maaskofu wameamua na wamesema sisi watekelezaji wao tusimamie.